Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba ubuheri wa afya, unaendelea salama, jioni yako imekuwa njema na weekend yako inaendelea kwa njia iliyo shwari kabisa. Karibu niweze kukumegea yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kutoroka kutoka hapa nchini na kuelekea China baada ya serikali kuweza kuongeza mafuta ya petroli pamoja na diseli. Je, umeweza kugundua trend ya William Samoei Ruto? Pindi tu serikali inapoongeza mafuta, yeye hutoroka kutoka taifa la Kenya. Serikali iliweza kuongeza mafuta by the way siku ya Jumamosi, na habari za kuongezwa kwa mafuta ziliweza kusomeka hivi: EPRA increases petrol price by 5 bob to retail at 217 per liter. Diesel increases by 4.48 to retail at 205. Kerosene increases by 2.45 to retail at 205, ikilinganishwa na yale maeneo ambayo upo, kwa sababu hizi ni bei za Nairobi, bei za Kisumu ni tofauti, Mandera ni tofauti, Kisii ni tofauti. Na umeweza kugundua tabia ya Bwana William Samoei Ruto, pindi tu serikali inapoongeza mafuta, yeye hutoroka kutoka nchini. Last September, kipindi ambapo serikali iliweza kuongeza mafuta kwa shilingi nyingi kabisa, alitorokea Marekani akakaa wiki 2. Sasa hivi ameweza kutorokea Uchina kukaa siku 3, huku wakiwa wanasema kwamba ameweza kuenda kwa ziara. Ziara gani? Ziara gani, mtazamaji wangu, kipindi ambapo online aisahau kabisa. Rigathi Gachagua alikuwa ametupea clue kile ambacho William Samoei Ruto anaenda kufanya upande wa China, lakini kulingana na ripoti ya State House inasemaje? Karibu ili niweze kukuelezea ripoti ya State House tuweze kukombea na ya Truthful Man Rigathi Gachagua kile ambacho aliweza kutuelezea. Sikiliza jinsi ambavyo State House imeweza kuforge information eti kwamba William Samoei Ruto anaenda kufanya mambo fulani upande wa China, lakini hapo nyuma mnamo tarehe 6 mwezi huu Rigathi Gachagua aliweza kutupea information kamili kitu ambacho William Samoei Ruto anaenda kufanya. President William Samoei Ruto will depart the country today for 3-day state visit to People's Republic of China. In a statement to Newsroom, State House spokesperson Hussein Mohamed said on Saturday, October 14th, 2023 that the president will be attending the Belt and Road Forum in Beijing, which will focus on cooperation and partnership between nations in matters of infrastructure. Unasikia wanasema eti kwamba ameenda kutafuta miundombinu ama miundo msingi, sio miundombinu, miundo msingi, yani infrastructure. Waende kutafuta ushirikiano wa mataifa ya kigeni pamoja na mataifa ya hapa na taifa la Kenya ili waweze kuunda urafiki. Hapa wanatuambia kwamba ameenda kuhudhuria kongamano la kuweza kuzungumzia maswala na barabara. Sasa kama ni maswala na barabara, I'm very sure waliweza kutoka hapa nchini na Kipchumba Murkomen kwa sababu yeye ndiye anasimamia maswala na barabara. I'm very sure, 100% sure kwamba William Samoei Ruto aliweza kuondoka na Kipchumba Murkomen. He said that the forum added that Belt and Road initiatives would also be fostering bilateral relations between Kenya and China. Unasikia? According to the statement, the president is also expected to deliver a keynote address, Digital Economy, a New Source of Growth, where he will highlight Kenya's advancement in ICT. Hakuna haja mtazamaji wangu waendelee kutudanganya mambo mengi, wanatutafutia vizungu ngumu ngumu, kutuelezea vitu vyenye hata havifai, kipindi ambapo Rigathi Gachagua yeye mwenyewe aliweza kutuelezea kile kitu ambacho William Samoei Ruto anaenda kufanya upande wa China. Lakini kitu ambacho tunafaa kujiuliza, mbona serikali kipindi ambapo inaongeza mafuta, inaongeza gharama kwenda kwa Mkenya, William Samoei Ruto huwa anatoroka hapa nchini, hataki kulaumiwa, na atarudi sasa na excuses. Unajua, unanielewa? Atarudi na excuses.
Nilikuelezea last month hakukuwa hapa nchini kipindi mafuta yaliweza kuongezwa. Sasa hivi mafuta yameweza kuongezwa, ametoroka. Unanielewa? So rais ambaye tuliweza kuchagua ni msafiri, tourist pamoja na mtorokaji, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kupitia shida. Kipindi ambapo mafuta yameongeza, tunaelewa kwamba production huwa nayo inaongeza bei. Mfano, Wakenya ambao wako na shamba kubwa kubwa kama maeneo ya Eldoret, mahala ambapo upanzi wa maize ama ukipenda mahindi umeweza kunawiri, unakuta kwamba watu wako na mashamba na wanatumia tractors kulima. Sasa hivi zile tractors zinatumia petroli. Kipindi ambapo zinatumia petroli, mtazamaji wangu, na petroli imeweza kuongeza, itaenda kukalia changamoto kwa mkulima kuweza kuandaa shamba zake, na hata hivyo iwapo wataenda kuandaa vilevile yale mahindi ambayo yatatoka kwa shamba yataongeza bei. Unajua, kipindi ambapo sekta ya mafuta imeweza kuongeza, bila shaka kila kitu kimeweza kuongeza, lakini mtu ambaye tuko naye badala ya kuweza kutafuta solutions anatoroka. Na nielewa Uhuru Kenyatta kipindi ambapo mafuta yalikuwa anaongeza, ulikuwa unakuta kwamba anawekea subsidy. Huyu anaweka subsidy kweli? Ha? Sasa hivi amekaa hapa nchini almost one week, ameona pesa zimetosha kidogo, ametoroka Uchina, aenda akaa huko 3 days, arudi Mashujaa Day upande wa Kericho, tena kidogo kidogo aelekee mahali kwingine, aenda apoe. Anyway, umeweza kusikia eti ameenda kibiashara, ameenda masuala ya biashara, na nielewe mtazamaji wangu. Lakini Rigathi Gachagua mnamo tarehe 6 Oktoba aliweza kutuambia kwamba William Samoei Ruto anaenda kukopa. Sikiliza, huyu ni Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba we are going to borrow 150 billion from China to complete stalled roads. The president will also be traveling to China to negotiate that loan and also seek extension of credit services for earlier loans. Wacha nikuwekee lugha nyepesi kwa Waswahili wenzangu tuweze kuelewana. Huyu Gachagua anasema kwamba William Samoei Ruto ataelekea Uchina kwenda kukopa shilingi bilioni 150 ili kuweza kumalizia barabara ambazo zimeweza kukwama. Tukiweza kulandanisha ama tukiweza kulinganisha na ile information ambayo iliweza kutoka upande wa State House, information ile iliweza kusema kwamba William Samoei Ruto ataenda kuhudhuria kongamano la kuzungumzia masuala na barabara, yani miundo msingi, infrastructures, masuala na barabara. I think sasa hivi umeweza kuradanisha na hichi kitu ambacho Rigathi Gachagua alikuwa anamaanisha kwamba ataelekea Uchina kwenda kukopa kumalizia barabara ambazo zimeweza kukwama. State House wakatuambia kwamba ataenda kuhudhuria hafla ya kuzungumzia masuala na barabara, kuweza kuimprove barabara. Unanielewa? Sasa hivi nadhani umeweza kuradanisha. Alafu Gachagua akaweza kutuelezea zaidi kwamba rais pia atakuwa upande wa China kuweza kunegotiate, kuwaomba, kuwapembeleza ili kuweza kuongeza kipindi ambacho wataweza kutumia kipindi hicho kuweza kulipa ile mikopo ambayo waliweza kukopa hapo awali. Mbona nasema waliweza kukopa? Kwa sababu hata yeye, hata kama ni Uhuru Kenyatta aliweza kukopa, William Samoei Ruto alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kuelewana na Uhuru Kenyatta waweze kukopa. Jinsi ambavyo Gachagua sasa hivi aliweza kutuambia mapema kwamba wamekwisha elewana na Rais William Samoei Ruto aelekee Uchina kwenda kuomba loan. Kwa hivyo Ruto na Uhuru Kenyatta waliweza kushirikiana na hiyo loan ndiye anaenda kuomba wakati uweze kuongezwa ili waendelee kulipa polepole. On top of that, ataweza kuomba loan nyingine ya 150 billion. Sikiliza, umeelewa kile sasa ambacho anaenda kufanya? Back to our discussion. William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya Wakenya, akaweza kuwaadaa Wakenya. Kumbe yale maneno ambayo alikuwa anatoa kwa kinywa chake kipindi cha kampeni, alikuwa anatumia yale maneno yake, mdomo kama sukari, mdomo kama asali, kutumia kama chambo kumvua Mkenya, yaani kuvua kura za Mkenya aweze kuingia mamlakani. Kipindi cha kampeni, Bwana William Samoei Ruto aliweza kumkashifu Uhuru Kenyatta kwa kuendelea kukopa loans aleta hapa nchini, ili hali yeye mwenyewe alikuwa kwenye hiyo serikali ambayo ilikuwa inakopa. Kidogo kidogo akaweza kuwaambia Wakenya kwamba Sisi hapa nchini tutakuwa tunaongeza ushuru, tutaweza kukusanya ushuru kutoka kwa Wakenya, tuachane na mikopo. Hatutaki kwenda kukopa kutoka rubaa za kimataifa, tukitajirisha mataifa mengine, sisi tukibaki maskini. Wakenya wakamwamini kwamba haya maneno ambayo anatuambia kwamba hataenda kukopa na badala yake ataendelea kukusanya kitu ambacho kinaitwa taxes hapa nchini, aepukane na mambo na mikopo. Kidogo kidogo akaweza kuongeza VAT, akaongeza taxes hapa nchini. Wakenya wakasema okay, kama ataongeza taxes lakini asije akaomba loan, yote ni sawa. Unakumbuka kipindi cha kampeni Bwana William Samoei Ruto akizungumza haya maneno? Nataka uweze kusikiliza, alafu uweze kuambatanisha na situation ambayo sasa hivi yako ameenda kukopa loan. Nataka uweze kusikiliza. William Samoei Ruto kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba iwapo atashinda hataweza kukopa kabisa. Sikiliza.
Hatutakuwa tunatafuta madeni kutoka China na mahali ingine ambayo sasa inatuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa jameni? Si mumesikia katika Kenya yetu kufikia sasa hata mtoto ambaye ako kwa tumbo ya mama hajazaliwa tayari ako na sehemu ya deni ya Kenya. Si mmesikia hiyo story? Na hakuna njia ingine ya kukomesha madeni. Njia ya kukomesha madeni, njia ya kukomesha madeni.
Sorry mtazamaji wangu, hiyo information imeweza kukatishia njiani, lakini mimi niko na kile ambacho alikuwa anasema kwamba njia ya kukatisha madeni ni kuongeza taxes, tuweze kukusanya taxes zetu hapa nchini, tuweze kukusanya revenue ili tuepukane na kukopa kutoka rubaa za kimataifa. Sasa hivi William Samoei Ruto ameweza kukifanya kile ambacho aliweza kuahidi Wakenya kipindi cha kampeni, ama ameweza kufanya kile ambacho Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya? Jinsi ambavyo alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anakopa madeni mengi, sijui nini nini. Sasa hivi anafanya nini? Sasa hivi anafanya nini? Kitu ambacho nimeweza kugundua, William Samoei Ruto upande huu anazungumza hichi, upande ule anazungumza kile, na ndio maana nawaambia kwamba hata hii gharama ya maisha ambayo aliweza kuambia atapunguza, mtangoja, tutangoja, haitapunguzwa. Kama unaona kipindi cha kampeni alisema kwamba hatakopa, sasa hivi anafanya nini? Ameenda Uchina kufanya nini? Gachagua alisema anaenda kukopa 150 billion. Hicho ni kitu ambacho uliweza kuelewana mtazamaji wangu. Na William Samoei Ruto anaenda kukopa kipindi ambapo economy ya Kenya imeweza kudorora. Na nielewa, anaenda kukopa mabilioni kipindi ambapo Wakenya wameweza kuongezewa gharama ya mafuta. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ungeadvise William Samoei Ruto nini? Ungemuadvise nini? Kipindi hichi unaona ameweza kutoroka kutoka hapa nchini, mafuta yakiwa yameongezwa, ameenda kukopa. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kama hujaweza kupiga subscription, tafadhali ni ombi langu kwamba uweze kupiga ili tuweze kusemezana kwa njia iliyo bomba kabisa.